Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, ni ukaribisho ukifuata kituo hiki ambacho huwa kinakupa update zote za kimichezo, za kiburudani na zile za kijamii ambazo watu naziposti mara kwa mara. Hakikisha bana, baada ya kutazama interview una share na ndugu zako, nani rafiki zako, ili kuhakikisha unapata kile ambacho nafsi na kihitaji. Bana, nipo na Frank Duniano, mmoja kati ya marapa au wasanii wa hip hop wa kutegemewa kwenye muziki huu wa Buja Flava. Bana, yupo long time, kitambo sana. Mwamba tunaye mpaka leo hii hapa, ana kibao chake kipya ambacho ameachia siku za hivi karibuni, na ndio maana tumeweza kumtafuta ili tuweze kuchonga nayo mawili matatu kuhakikisha bana unapata kile kipya au mambo mapya ambayo kutoka kwa Frank Duniano. Bana, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Upo vizuri?
Niko fresh kabisa mzee baba.
Bana, long time bana. Wasanii wa kitambo sasa hivi watu wanasema kwamba mna haso sana, hamtoki, yani hamna majina kama yale ambayo mlikuwa nayo miaka 10 iliyopita au miaka 8 iliyopita. Nini tatizo au maneno haya na ukweli kiasi gani?
Tatizo ni kwamba unajua kipindi cha kile kipindi chetu ulikuwa wakati wetu, au sio bwana? Na sisi tunapambana katika kuyalinda majina yetu. Unajua hivi hatutafuti majina tena. Kuna watu wanakuja wanatafuta majina, sisi tunayalinda majina yetu na heshima yetu ibaki pale pale. Kwa hiyo na generation hivi imebadilika sana. Unakuta wasanii wale kwa zamani wengi wameachia ngazi, alafu hivi kuna kizazi kipya, kuna watangazaji wengi tu wameachia, au sio bwana, wengine wamesafiri, wengine wameachia kazi zao, au sio bwana, lakini kuna generation mpya katika harakati za media nini, kila kitu kwenye wa presenter na wa promoter. Kwa hiyo inakuwa inatuletea changamoto unajua. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naweza nikasema ambacho ni kitu ambacho kinatuletea changamoto sana katika kujipandisha zaidi majina yetu yabaki pale pale kwenye yalikuwa. Yeah.
Unamkuta presenter yupo amezaliwa siku za hivi karibuni au miaka kama miwili mitatu, lakini hamfahamu Frank, hajui alichokifanya huko nyuma ni kitu.
Yaani akati mimi nafanya yangu kile kipindi, au sio bwana, yeye alikuwa mdogo sana, alikuwa hata katika ile hali ya ushabiki alikuwa hana. Kwa hiyo sasa hivi anakuja kukua, yani anaomba maelekezo mengi sana kusema anifahamu kiundani, afahamu talent yangu, afahamu kazi zangu, au kunifuatilia zaidi na kwa ni ngumu yani, kwa sababu anakuwa ni kama ni mgeni vile kwenye game. Yeah.
Bana Frank, mimi nimeona kibao chako ambacho umekiachia mpaka kuche. Bana, unajua kidogo nilipokuwa nakisikiliza nikasema bana Frank, huyu jamaa mbona kama anataka kutuchanganya. Ilikuwaje bana ukaja na mdundo kama huu, kama mapiano vile?
Ni ya mapiano ni kabisa. Unajua katika kuwapa ile mashabiki, unajua kile ambacho wanapenda, labda unaangalia unaenda na wakati, unaona siku hizi watu wanapenda mapiano, ma afro trap, manini, umeona yani midundo ambayo inachezeka hadi club na nini sehemu zote. Kwa hiyo na mimi nikasema acha na mimi niingie kwenye ulimwengu hapa. Kwa hiyo nikasema acha nifanye mapiano kwa sababu mimi style yangu nachezaga na beat zote yani. Yeah.
Haina uhusiano wowote na mtu labda anawezekana labda anakusupport. Bana Frank, ana hiyo nyimbo ambazo unaimba bana, mimi sizielewi. Hata watu ambao kibiashara hii zieleweki. Bana, ingia kwanza huku.
Ya hakuna, sidhani, lakini ndio nakuaga na watu kama timu yangu ya TFD, Team Frank Duniano, tunakuaga tunashauriana vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia ramani yangu mimi jinsi nafanyaga ma hip hop, nafanyaga style zote, au sio bwana, ma afro trap, nafanyaga ma afro beat, au sio bwana. Kitu ambacho hichi ndio kigeni, yani nilikuwa sijafanya mapiano, na hii ni style mpya. Imekuja haina miezi 6 7 haina, yani ni style mpya kabisa. Kwa hiyo hata watu wangu wa karibu pia waliniambia bwana da, bwana cheza na hizi style ambazo zinabamba sasa hivi ya mapiano, unaonaje? Nikaona fresh tu, au sio bwana. Na mtu mmoja hivi ni mtu ambaye wa karibu sana anaitwa Kim Flens. Ndo alikuwa naye ni mtu wa karibu naye, ndo alikuwa amenishtua bwana da, kama unaingia studio leo bwana jitahidi sana ufanye mapiano. Nikamwambia hamna noma, na mimi nilikuwa nimefikiria hicho kitu nifanye mapiano ili twende na wakati zaidi.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi wale na feedback tuseme matokeo ya kile ambacho umekifanya yakoje mpaka sasa?
Ya Mimi nashukuru Mungu kwa sababu mashabiki zangu hawaniangushagi kama jinsi ninavyofanyaga mimi, siwaangushagi, umeona? Kwa hiyo watu wamekipokea mikono miwili na watu wana enjoy nacho, na nimefurahi. Nimeangalia kwa manteli kule nimeona watoto wako fresh, nikasema okay, acha tu enjoy tu. Yeah.
Okay. Na target yako hasa wewe ukiangalia kipindi una rekodi au kipindi umefikiria sasa kufanya ngoma ya mapiano, target yako hasa wewe ilikuwa ufike sehemu gani?
Yeah, niende tu kwenye ramani, yani niende tu na wakati. Unajua target tunakuwaga na target nyingi kama sisi wasanii. Unapotoa ngoma unasema mimi nataka niwaelimishe watu, mimi nataka watu niwaburudishe. Bwana mimi nimekaa chini nikaona mimi kama mimi kivyangu kusema mapiano, nimesema da mimi nataka watu wadundike sana ngoma zangu club, yani kwenye masherehe tofauti, yani kwenye watu ambao watu wamejichanganya, watu vibes ziko juu, mood ziko juu, na nyimbo zangu pia na mimi nizisikie. Kwa hiyo nikasema nimefanya nani ile ma afro trap, nimefanya ile wanapenda ile, ni kwa sababu ya lengo hilo hilo ma club nini, na mimi nikiingia club nijisikie, ama piano pia ni hivyo hivyo yani. Yeah.
Naona comment hapa ni zipo za wasanii tofauti tofauti. Basi nipitie pitie baadhi ya comment nikwambie yule ambaye tayari ameshatupia comment yako, na wewe nikushauri kasikilize ngoma afu baadaye unaachia comment yako. Na hapo namuona DJ Mario, nadhani ni mwamba wako huyu. DJ Mario, watu wa Kamenge huko. Unaona? Namuona BM Freema vile vile, King Plata ametupia. Bana, tuone. Bana, jaribu kusomea watu ambao kidogo wana majina majina. Namuona Desire P na yeye. Keza Bikio. Huwa akosi bana kwenye comment za wasanii wakiachia ngoma huwa ana support. Namuona Kiki hapa, Houston.
Lazima na show love nini ya. Yeah.
Mwamba na yeye vile vile uko vizuri sana kwenye ku comment sehemu kwenye ngoma tofauti tofauti za wasanii.
Yeah.
Okay, namuona na Wawa na yeye vile vile moja kati ya wasanii na wao ambao wanaitikisa muziki huu wa Buja Flava. Bane,
Yeah.
tukiangalia mapokeo ya YouTube, maana mimi sijafurahishwa na hichi ambacho nakiona hapa. Tuna watu kama 438 ndio ambao wameshasikiliza ngoma.
Yeah.
Tuna comment 50 za watu ambao wametoa dukuduku lao labda maoni yao.
Yeah.
Vipi kwenye upande wa mapokezi ya YouTube unayaonaje?
Yeah. Kwa sababu yani sijui hata nikwambiaje katika upande wa YouTube huko hata mimi nipata hiyo ni changamoto sana kwangu, na ndio kitu ambacho napambana nacho sana katika kukusanya watu. Kwa unajua wa followers, yani wa subscribe nini na watu ambao wa kuviews hapo ili zikuwe nyingi zaidi. Kwa hiyo sina harakati yoyote ya kusema labda nitaboost ngoma yangu ili iweze kutizama sana na watu wengi au labda nikanunue views, hapana. Kikubwa nachofanya mimi ni kupambana tu, naweka kazi yangu hapo na share kwa wingi, au sio bwana, na najaribu kupita kwenye platform kama hizi au sio bwana kwenye TV online ili kuweza kuisambaza na iweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo hapo niko ni mpola mpola mdogo mdogo tu. Hiyo ni channel yangu mpya. Nilikuwa na channel ya zamani ambayo ilikuwa iko fresh zaidi, lakini niliweza kuifuta na nikaachana nayo kutokana na matatizo fulani yalitokeaga na unaona mikataba na management tofauti tofauti, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo nimecreate kama ya kwangu mimi, nikamwaga ngoma zangu zote za zamani. Kwa hiyo ni kitu ambacho naanza kukifanyia kazi sasa hivi. Kwa hiyo watu wanipe muda tu katika swala zima la subscribe na views, niko napambana na unaona hapo audio ndo ziko nyingi au sio bwana, niko na changamoto pia ya videos. Kwa hiyo Mungu akipenda tunaweza tukaachia videos nyingi na watu wakawa wanamiminika tu kwa wingi tu hapo. Yeah.
Bana, tumalizie kwa niliona kuna bango ambalo umeliposti mara kwa mara la challenge ukiomba watu waje kujirekodi video na kuweza maana patapatikana mshindi pale.
Yeah.
Sijui mchongo uko vipi na nani mdhamini wa huu mchongo?
Ya mpango mzima ni bwana, ni challenge kwanza, challenge ya hiyo ngoma yangu mpya ambayo inakwenda kwa jina la Mpaka Kuche. Hiyo nimewapa fursa wa danseri wote, yani wale wacheza muziki au sio bwana, madancers. So yani hiyo ni fursa kwao. Mimi sitegemei kuingiza kitu chochote kile au sio bwana, wala sitegemei kitu chochote hapo, yani zaidi tu ya kupromote tu nyimbo yangu yani, au sio bwana.
Kwa hiyo hiyo ni fursa, ni wadanseli wakamate video ya dakika moja au dakika moja na nusu, wacheze hiyo nyimbo, alafu wanaweza, kuna namba kwenye ile bango pale, ya kuna namba pale wanaweza wakatuma pale, alafu sisi tutakaa chini tutaangalia bwana nani alifanya vizuri. Masharti ni kwamba wapendeze, wavae fresh, watokelezee, au sio bwana? Alafu kitu kingine na video ikuwe na quality, au sio bwana? Yani hivyo ndio masharti mawili tu, au sio bwana? Kwa hiyo mimi kama mimi, au sio bwana, timu yangu ya TFD hiyo pia kuna sponsor hapo, sponsorship yake imetoka kwa Kim Friends Record, au sio bwana, na usimamizi wa manager Kim Friends. Kwa hiyo yeye ndo ameamua kukaa chini akasema bwana Frank, hii ngoma imefanyia kwenye studio yangu, bwana nime fresh sana, acha na mimi nikusupport katika kuisukuma zaidi. Wewe fanya challenge, wa dancer wacheze, au sio bwana, mimi naweka mkwanja mezani. Wa kwanza atapata 300,000, yani 300,000, wa pili atapata 200,000, wa tatu atapata 100,000.
Bane, mchongo ambao tayari tumepewa, mnalia umaskini, mna vipaji ambavyo mmelala navyo tu. Michongo ndio hii ambayo unatakiwa wewe kufanya. Hakikisha unapitia kwenye akaunti, kama hauna hilo bango halijakufikia. Hata mimi tayari nimeliposti, lakini vizuri upitia kwenye akaunti ya Instagram ya Frank Duniano ili uweze kupata ile bango. Kuna namba pale ambazo utazipata baadaye. Ukisha rekodi ngoma mpaka kuche mkiwa mna dance, tuma hiyo video yako kwenye hiyo namba hiyo. Kama ulivyokuambia hapa, 300,000 mshindi wa kwanza, 200,000 mshindi wa pili na 100,000 mshindi wa tatu. Bana, umaskini kama unakusumbua basi fursa ndio hiyo. Bana, tumalizie na
Unajua kuna mkwanja mrefu hapo. Yaani ukizihesabu hizo ukizijumlisha mara moja ni kama 600,000 hivi.
600,000 hiyo sio kitu kidogo.
600,000 kwa level ya Burundi hapa ningesema hizo hela nizichukue nikafanye video, ilikuwa ni easy sana. Nachukua watu wangu pale tunafanya video ya mpaka kucha na video inatoka kali sana. Lakini nikasema okay, niko na mpango wa kufanya video lakini poa, hamna noma. Acha nikaushe kwanza mpango wa video, niwape fursa wa danseli kama jinsi ulivyosema, watu wana vipaji wanalala navyo. Alafu na sisi wasanii hatuwakumbukagi. Hawa ni watu ambao wanachezaga ngoma zetu. Info tuwaoneshe kama tunawajali na tunakuwa tunawafikiria na tunawaona pia. Yani kile kitu ambacho wanachokifanya wao kinatufurahisha kiasi fulani, au sio bwana? Kwa hiyo ndio maana nimesema bwana, fursa hela hiyo hapo nimeweka mezani. Kwa hiyo watu wa danseli kwanza nimeona ni wachache sana video sasa hivi nishapata video 3 tu, na mashindano yatakuwa mpaka tarehe 24 ndo mwisho, yani ya huu mwezi ndo tutafunga kutuma video na nini, afu tarehe 25 tarehe 26 tutakuwa tunatangaza mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Kwa hiyo watu wasichelewe, wadanseli. Hiyo ni fursa yao, au sio bwana? Kwa hiyo baada ya hapo tukimaliza hiyo challenge, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu tutakuwa nao kwenye video, yani tutakuwa nao location, tutawapa pia invitation na tutawalika siku ya shooting. Na siku ya shooting sio kama watakuja tu kwa sababu tuliwapa zile labda walitoka wa kwanza wakapata pesa labda hivi na hivi, hapana, tutawalipa tena pia kwenye video za kucheza za kwenye video pia. Kwa hiyo watu tu wakue, yani mimi napenda wadanseli wachangamkie sana hii kitu. Yeah.
Bana, nitajaribu tena kuipost kwenye akaunti yangu ili kuhakikisha watu wanachangamkia hii fursa, kwa sababu nikiona ni fursa kubwa sana, watu wanaiona wanaichukulia poa. 600,000 sio kitu kidogo.
Platform Show. Platform Show.